Hello viewers, how are you my people? I greet you all in the name of God wherever you are. Yes, this is Kuroiler, and today we have managed to give them the last vaccine, which is Gombolo, the last vaccine. From there we are going to inject them with that last vaccine, another vaccine which is used on which is going to be used as to inject them in their wings. Now today tumewapatia gombolo ambayo ni chanjo ya nne. Hii ni chanjo ya nne. Hii ni chanjo ya nne. Hii ni chanjo ya nne ya ndui. Hii ni chanjo ya nne ya gombolo. Kwa hiyo hapa tumewapa maji, tumewachelewesha maji kwa masaa karibu manne matano. Sasa baada ya haya maji, baada ya masaa mawili tutatoa maji. Then tukishatoa maji tutawekea maji ya kawaida, plain water. Kutoka hapo baada ya siku mbili tatu tutawachoma chanjo ya ndui, kwa sababu tayari tumekwisha kuinunua. Nitaka tu mjue, wewe waletee chakula unapokuja huko, hawana chakula, vyombo vingine havina chakula, vyombo vitatu havina chakula hapa. Kwa hiyo tutawapumzisha kesho na kesho kutwa, then by Ijumaa au Jumamosi tutawachoma chanjo ya ndui. Chanjo ya ndui. Chanjo ya ndui. Kwa hiyo Kuroiler wetu ndio tumewafikisha hapa jamani, na wamekuwa wakubwa, mnaweza kuwaona wamefunga mwezi. Mungu ni mwema sana kwetu. Kuna mtu ameniuliza eti nikiwa na vifaranga 200 nijenge room ya ukubwa gani? Jamani, maswali mengine haya kwa kweli yani yanaleta ukakasi, kwa sababu huwezi ukaniuliza mimi eti ukiwa na vifaranga 200 ujenge banda la ukubwa gani? Wewe si unajua kuku anakuwa jamani. Sasa wewe si ni ujenge banda kubwa kwa sababu kuku atabaki kuwa vifaranga milele, si watakuwa hao kuku lazima uwe na banda la kutosha. Banda tofauti na cage. Cage ni maalum kwa ajili ya vifaranga. Lakini banda lazima liwe kubwa kwa sababu hao kuku wanakuwa kila leo, na umeona hapa kwenye video tunabadilisha. Leo tunawaweka huku, kesho tunatoa maturubai sio ma singboard tunawaacha kwenye chumba, baadaye tunawahamisha kwa sababu ya space. Sasa ukiniuliza vifaranga 200 na wajengea chumba cha ukubwa gani, maswali kama haya kwa kweli mimi napata shida sana kuyajibu. Napata shida sana kuyajibu. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu ujiongeze. Vitu vingine sio vya kuniuliza. Maswali kama haya wakati mwingine huwaga sijibu kwa sababu sio vya kuuliza. Wewe unajua kuku anakuwa na anahitaji space. Sasa ukijenga cha vifaranga atabaki kuwa kifaranga milele mpaka unakuja kumuuza kweli? So vitu vingine unajiongeza mwenyewe. Mimi najua vifaranga wanafugiwa kwenye cage, wakishafika mwezi wamekuwa wanapelekwa kwenye chumba. Sasa wewe utajenga chumba cha ukubwa gani? Ni wewe sasa, uamuzi wako na nguvu yako. Like that. Mimi nimewaleta kwenye hiki chumba kutoka kwenye keji, lakini bado hiki chumba ni kidogo, natakiwa niongeze, niwapeleke kwenye chumba kikubwa zaidi kwa sababu hapo wako 200 na kitu. Ni kwa sababu wanakuwa. Kwa hiyo lazima wewe ujipange. Yaani ujipange tuwe na chumba cha maana ili kwamba kuku wako waweze kukua vizuri na waweze kwenda vizuri. Hawa ndo kama mnavyowaona wameshakuwa sana. Saizi hapa unajua majogoo, unaona vinjujuli vyekundu vile unaviona kwenye vichwa vyao. Unajua majogoo wapi, unajua matemba wapi, na hapa wanakunywa ile chanjo. Tutawaachia hii chanjo ya gombolo kwa masaa mawili. Baada ya hapo tutawatoa, tutawawekea maji safi, maji ambayo hayana dawa yoyote. Na chakula kimebaki kwenye vyombo viwili tu. Sasa tunataka tuwaongezee chakula ili waendelee kula na waendelee kukua. Wanakula grower sasa hivi. Kama ambavyo nimesema, mwezi wa kwanza wanakula starter mwezi mzima, wiki zile 4, alafu mwezi wa pili wanakula grower mwezi mzima bila kipimo. Mwezi wa tatu sasa wewe ndo unaanza kuwapimia kwa sababu wanakula mchana tu, sio na jioni, ni mchana, sio na usiku, mchana tu na usiku unawazimia taa.
Unaona hili kundi la kwanza tumeweka maji vyombo vichache ili wanywe wayamalize. Tukiweka vyombo vingi wanaacha sana maji. That one is drink number 1, drinker number 2, drinker number 3, drinker number 4 and 5. Kwa hiyo tumewawekea vyombo vitano tu vya maji ili wapambane. Na hivyo wanapogombania gombania hivi wanafanya mazoezi ya viungo vya mwili. Wanajipima na nguvu pia. Nafikiri baada ya kuwatoa broiler wale wakubwa na hawa tutawatoa, tutawahamishia kwenye kile chumba kikubwa ili waende wakakue huko. Jamani, sasa wewe drop your comment down there, niambie wewe unaonaje broiler wetu. Tulianza wote mpaka hapa tumefika sasa hizi, naona unaanza kuona ile nyekundu nyekundu inaanza kuvutia vutia katikati yao. Maana yake hayo ni majogoo. Majogoo yana nyekundu kubwa kubwa sana, lakini vitemba bado vinaanza kuonyesha onyesha kwa mbali. Hawa ndo sasa ndo broiler wetu, na ni watundu kweli kweli. Ni watundu kweli kweli. Yes, muda sio mrefu tutaanza kuwatumia mboga za majani. Tutaanza kuwafundisha kula mboga mboga. Kama ambavyo mnaona mambo yanaenda super super. Unaona hata hapa kwenye miguu yangu kuna drinker. Wanakunywa vizuri sana. Wow, the last vaccine which is Gombolo. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. I love you my people and I appreciate for you visiting my channel. Don't forget to subscribe, to share, to comment, to like. I need those likes, I need those shares, I need those subscribing my channel, etc. You, I love you. Welcome to the Testimony Kuku TV in Tanzania, the house